Kwanza ninamshukuru Mungu kwa maisha mpaka leo, maisha ninayoishi mpaka leo, kwa uhai wake, mambo yote ambayo amenitendea kwenye maisha yangu.
Mm.
Naendelea kumuomba anitendee zaidi. Kwanza nipe maisha marefu mimi na familia na wote walio wangu, ukiwemo wewe ni wa kwangu.
Mm.
Nakuombea Mungu maisha marefu, uendelee na kazi yako, udumu zaidi, uchanue zaidi.
Amina. Mm.
Ya, lakini wapenzi watazamaji wetu, ninawapenda, ninatamani kufanya kazi nyingi zaidi ambazo watazifurahia, ya ambazo zitawapeleka zaidi kwa Mungu.
Mm.
Najua sisi wanamuziki na wasanii mbalimbali wanataka ufanye kitu na kila kazi, of course. Ukifanya kazi yako, fanya kazi ukilenga wengine wamtukuze Mungu kwayo, iwasogeze karibu na Mungu kwa kazi hiyo unayofanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni sala yangu kwamba kazi ninayofanya kama familia, kwa kazi zetu za Quadri V tunazitoa kama mwanamuziki wa kanisa, natamani kazi tunazofanya ziwafanye wamtukuze Mungu zaidi, wampe yeye sifa na utukufu.
Mm. Mm.
Lakini wasiache kunifollow.
Mm.
Sasa mambo ya kijamii sasa, maana tunaishi kwenye jamii. Ni wanamuziki, wana watu wa kanisani, lakini tunaishi kwenye jamii.
Mm. Mm.
Nina akaunti za Facebook pamoja na Instagram, sina sehemu nyingine. Facebook ninatumia jina la kawaida Matilda Sendwa, na wakaribisha sana, lakini Instagram natumia Quadri V Daily, quadriv.daily.
Mm.
Na nadhani wengi wanajua Quadri V ni nini, maana sio kama Quadri V, Quadri V, labda tu kuwadokolea wakati ninamalizia. Quadri V ni V4 za watoto wangu.
Eh.
Ni watoto wanne, wote wanaanza na VI, Victoria, Vini, Vivian na Vince.
Mm. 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 Hata hiyo nilikuwa sijui mimi.
Au unaona?
Ndo.
Kwa hiyo sasa nimekudokolea siri hapo
Inabidi tuandae kipindi special kabisa kwa ajili ya Quadri V.
kwa ajili ya Quadri V. Yes, Quadri V na mambo yake mengi sana. Kwa hiyo nawakaribisha wanifollow kule, tuwasiliane sana, tupeane ushauri, kama kuna maswali tunaulizana, tunapeana ufafanuzi.
Mm. Mm.
Yote ni katika kudumisha uhusiano wangu na wao, kwa sababu mimi nipo pia kwa ajili yao, wao wapo kwa ajili yetu, ili maisha yaweze kuendelea vyema kabisa.
Mm.
Lakini nawapenda sana. Yeah. Mungu awabariki sana.
Huyo ni Matilda Sendwa Mukasa.
Yes, umelipatia vizuri kabisa.
Mama fulani machachari sana lakini hongera sana kwa kazi kubwa ya uinjilishaji ambayo umeifanya.
Amina, tumshukuru Mungu.